Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa fursa hii na mimi niweze kuchangia hotuba ya bajeti ya Wizara ya Kilimo. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya katika kuwaletea maendeleo wananchi. Lakini kiupekee kabisa nimpongeze kwa kutoa pikipiki 7,000 na vitendea kazi kwa maafisa ugani. Nina imani itawezesha kufanya kazi kwa weledi mkubwa na kuweza kuwafikia wakulima na kutatua changamoto zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 imeahidi ajira zisizopungua milioni 8 na tunatambua sote changamoto ya ajira iliyopo kwa vijana. Na nimepitia hotuba ya bajeti ya Wizara ya Kilimo, nimefarijika zaidi nilipoona vijana tumeguswa kupitia bajeti hii. Na nichukue nafasi hii kuwapongeza Wizara ya Kilimo, kiupekee kabisa nampongeza Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Hussein Bashe, Naibu Waziri pamoja na watendaji wote wa wizara. Nina imani kupitia mradi huu ambao unaenda kuanzishwa hususan kwa vijana tutaweza kunufaika vizuri. Niwapongeze kupitia bajeti tumeona kuna mradi unaenda kuanzishwa unaitwa Jenga Kesho Bora, Building a Better Tomorrow, mradi mahususi kwa ajili ya vijana ambao wanaenda kufund, watatoa mtaji, watatoa ardhi, watatoa mbegu, mafunzo, lakini pia watatafuta masoko kwa ajili ya bidhaa za mradi watakaoanzisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia mradi huu na Mheshimiwa Waziri atakuwa shahidi, wakati anautangaza kwenye mitandao ya kijamii aliona namna gani vijana wengi wamevutiwa nao na wako tayari kushiriki katika mradi huo. Na nimefarijika zaidi, nimeona fedha imetengwa kiasi cha bilioni 4 ambayo itaenda kuwasaidia vijana hawa ili waweze kufanya mradi huu kwa ubunifu wa hali ya juu. Lakini ningependa kutoa ushauri wangu katika maeneo mawili hususan kwenye huu mradi. Nimeona mradi huu kwa majaribio utaanza Dodoma. Ningependa kushauri Mheshimiwa Waziri, tunaomba mradi huu usambae kwa nchi nzima ili vijana wengi waweze kunufaika. Lakini pia tungependa kushauri hususan upande wa namna utaratibu ambao utaweka kwa ajili ya vijana au walengwa waweze kushiriki mradi huu. Ningeshauri uweke utaratibu mzuri ambao vijana wengi waweze kuchaguliwa wale walenga ambao kweli wana interest ya kufanya kilimo. Lakini nichukue nafasi hii hususan kwa mkoa wetu wa Simiyu nimpongeze Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yeye ameshatoa mashamba na mwaka jana kuna vijana ambao walipewa mashamba na wameshaanza. Na niombe tu Mheshimiwa Waziri, ikikupendeza basi kwenye hiyo bilioni 4 na mkoa wa Simiyu uweze kutuona ili tuweze kunufaika na mradi huo. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwaomba, niliona mwaka huu kwa mara ya kwanza kuna vijana walipelekwa kwenye maonesho ya Dubai na Uturuki. Niwaombe wizara waendelee na utaratibu huu wa kuwajengea uwezo, lakini vijana wengi waweze kujifunza wenzetu huko nje wanafanya kilimo cha aina gani ili tuweze kunufaika, lakini pia vijana wengi waweze kujiajiri katika sekta hii ya kilimo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asante.